يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة خلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله تعالى، خير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وعلى آله وصحبه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. أعاذني الله وإياكم من النار. Naendelea na darsa yetu ya kitabu Tanwiru lmar'ati almu'minati bil ahadithi almunirati min rasuli hadhihi al-ummati al-mutahharati لأبي Muhammad Hasnuu ibn Amir ibn Kombo Azinjibari At-Tanzani hafidhahu Allah ta'ala. Darsa iliyomalizika tulimaliza mlango unaosema babu lhaid la tasumu wala tusalli wa taqdi as-sawma duna as-salah. Na leo biidhnillahi tabaraka wa taala wa bimashiatihi jalla jalaluhu tunaingia katika mlango unaosema babu as-sufrati, mlango unazungumzia as-sufrati wal-qudrati fi ghairi ayami al-hayd, mlango unazungumzia umanjano manjano ambao unaonekana katika siku ambazo zilikuwa sio za hedhi, ambao unakuwa unapatikana huo majimaji ya manjano manjano. Kadhalika vile vile alqudratu, maji ambayo yanaonekana kama mazito mazito hivi, kama uchafu uchafu fulani hivi, ambayo yanazidi kidogo kuzidi manjano, lakini katika siku ambazo zilikuwa sio za hedhi, ndio inaitwa alqudra. Lakini yote hayo tutayatolea maelezo yake katika hadithi ambazo zilizobebwa na mlango huu. Mtunzi wa kitabu katika mlango huu ambao aliupa unwani hiyo, hadithi ambayo alioanza nayo katika mlango huo ambayo ni hadithi 122, amesema an Ummi Atiya, kutoka kwa Ummu Atiya radhiyallahu anha qalat, amesema kunna, tulikuwa sisi, la naudu alqudrata, tulikuwa tuhesabu sisi yale maji mazito mazito yaliyozidi maji manjano, ambayo naweza kusema ni kama maji ya aina fulani ya uchafu uchafu baada ya katika damu ya hedhi. Nasema sisi tulikuwa hatuhesabu maji hayo ambayo yalikuwa yako juu ya damu, yako juu ya maji yalikuwa manjano kidogo, wasufrata na umanjano manjano, ile maji yalikuwa manjano manjano. Baada tuhri, tulikuwa sisi hatuhesabu baada ya kutoharika shay'a, hatuhesabu chochote, kwa maana hatuhesabu kwamba labda ni katika damu ya hedhi, kwa tuhesabu hivyo. Hadithi akhrajahu al-Bukhari, hadithi amesimulia Imam al-Bukhari, habari hadithi ni 326 wa Abu Daud, na hadithi vile vile amesimulia Imam Abu Daud, habari hadithi 307 wa Ibn Majah, na hadithi vile vile amesimulia al-Imam Ibn Majah, habari hadithi 647 wa ghairuhu, na wengine. Katika hadithi hiyo wanachuoni wana maelezo mengi sana, na miongoni mwa maelezo hayo napenda kuwasoma maelezo haya ambayo yafuatayo, ambayo wanaeleza wanachuoni wanasema: Mbele ya hadithi hiyo anasema damu alhaidhi lahu sifatun makhsusa, damu ya hedhi ni damu ambayo ina sifa ambayo ilikuwa maalum. Yaalamuha nisau, wanaitambua au wanazitambua sifa hizo wanawake. Wa huwa damun aswadun gharibun, nayo ni damu ambayo ilikuwa nyeusi tena iliyokuwa nzito nzito. Yatiha fi ayami mu'tadatin laha fi kulli shahri, inamjia damu hiyo mwanamke katika zile siku ambazo zilikuwa zimezoeleka kwake yeye katika kila mwezi, kwa maana zile siku za ada yake mwanamke huyo. Fa idha inqata hadha damu, basi itakapokatika damu hii, fa inna almar'ata, siku hakika mwanamke taktasilu, kuoga, watusalli na kusali, watakunu qad tahurat, na anahesabika mwanamke huyo kwamba anakuwa ametoharika. Fa idha ra'at sufratan, basi atakapoona manjano au qudratan au maji ambayo yalikuwa mazito kidogo, lakini yako juu ya umanjano, au damu akhar, au akaja kuona damu nyingine, ala ghairi hadhihi sifa, katika sifa ambayo ilikuwa sio hii ambayo ilikuwa imezoeleka na wanawake wanaifahamu. Baada mururi ayami alhaid almu'tada, baada ya kupita zile siku za hedhi ambazo zilikuwa zimezoeleka na mwanamke ndio ada yake. Mwanamke anajua kwamba mimi nipo katika ada hii ya siku 7, au niko katika ada hii ya siku 6, au niko katika ada hii ya siku 8, au niko katika ada hii ya siku 9, au niko katika ada hii ya siku 5. Lakini ikawa siku zote anakwenda katika siku hizo, ikaja vuka ile siku 7 ambayo yeye alikuwa amezoea, ikafika siku ya 8, basi huyu kikawaida inatakikana kwamba ajitoharishe na aswali, au baada ya yeye kutoharika huyu mwanamke siku zake za tohara, ghafla moja katikati akaja kuona kuna damu imemtoka na sio siku zake ambazo za kuingia katika ile ada yake, huyu mwanamke afahamu kwamba hiyo ni damu ya sampuli nyingine na sio katika zile damu za ada za wanawake. Wa huwa ma yu'rafu bil istihada, nayo ni ile damu ambayo itakayokuwa inajulikana ikiwa imetoka katika zile siku sio za hedhi, hesabika kwamba damu hiyo ni damu ya istihadha, damu ya ugonjwa. Fa innaha la tu'tabaru shay'a, sababu hiyo inakuwa izingatiwi chochote, damu ya ugonjwa inakuwa izingatiwi chochote, kama labda yule mwanamke ameingia katika ada yake, hapazingatiwi jambo hilo, bali panazingatiwa kwamba hii ni damu ya ugonjwa na siyo damu ya hedhi. Watuhkam, na patatolewa hukumu biannahu laysa haidan, na itatolewa hukumu kwamba hiyo damu siyo ya hedhi. Wa hadha huwa ma akhbarat bihi sahabiyatu Ummu Atiya, wanasema wanachuoni, na haya ndio yale ambayo aliyatolea habari sahabiyatu, sahaba mwanamke huyo Ummu Atiya radhiyallahu anha, haithu qalat, pale aliposema kunna la na'uddu qudrata wasufrata shay'a, sisi tulikuwa tuhesabu yale maji mazito mazito yanotoka baada ya kukatika damu ya hedhi, wasufrata, na ule manjano ambao unaotoka katika maji ambao manjano manjano unatoka baada ya kusafika damu ya hedhi, hatuhesabu chochote. Wanasema ahlul ilm, wal maqsudu fi hadha alhadithi bisufrati wal qudrati, na makusudio katika hadithi hii kuhusiana na asufra ambao manjano manjano, wal qudratu na qudra, wanasema kwamba huwa almau alladhi, ni yale maji ambayo tarahu almar'atu, mwanamke huwa anayaona kasadidi, kama vile aina fulani ya usaha hivi, maji mazito mazito hivi, yaaluhu isfiraru, ambayo yanazidiwa na kwa juu kidogo na ule manjano manjano. Fa idha ra'athu almar'atu, basi mwanamke atakapotoka, atakapoona maji hayo, kharija ayami alhaid, baada tuli, yametoka katika ile masiku ya hedhi baada ya kutoharika, kama sarahat bihi riwayatu Abi Daud, kama ambavyo iliweka wazi jambo hilo riwaya ya Abu Daud, fa innaha la ta'udduhu shay'a, kwa hakika huyo mwanamke asihesabu chochote, Labda kati ya shaka isijekuwa labda ni katika hedhi yangu au katika ada yangu, la, sihesabu kwamba ni katika ada yake. Wa kunna la ya'tabirnahu, na walikuwa wanawake hawalizingatii jambo hilo, fi hukmi alhaidhi, hawalizingatii kwamba ni katika hukumu ya hedhi, fi ahdi nabii, katika zama za Mtume sallallahu alayhi wa ala alihi wa sahbihi wasallam. Fala yatrukna salata, kwa hiyo wao walipokuwa wakiona anatoka maji mazito mazito, alikuwa umanjano umezidi kidogo, na ule na yale maji manjano manjano, walikuwa wao hawahesabu kwamba ni hedhi, na wale walikuwa hawaachi swala wala soma wala hawaachi funga liajlihi, kwa ajili ya kutoka maji hayo. Bal tatawadau almar'atu likulli sala, bali mwanamke alikuwa akitawadha kwa ajili ya kila swala na akiswali swala zake, na wala alikuwa hana shaka yoyote. Kwa hiyo hayo ni maelezo ambayo wametoa wanachuoni kuhusiana na hadithi hii. Hadithi inayofuata ya 123, wa an Ummi Alqama maulati Aisha, na kutoka kwa Ummi Alqama ambaye ni mwacho huru wa Aisha, kwa maana huyo alikuwa ni mtumwa. Aisha akamkomboa akamwacha huru, akatoa pesa zake au akatoa kitu ambacho yeye aliambiwa na bwana wake mwanamke kwamba wewe ukileta kitu fulani basi ndiyo itakuwa nini, itakuwa uko huru, ndio kuacha kwako huru, wewe itakuachia huru mimi. Kwa yule mwanamke akapambana, akakitafuta kile kitu ima kwa kupitia mtu kama vile Aisha akaenda akamkomboa. Tumefahamiana? Yaani hivi ndio ilivyokuwa. Inawezekana bwana aliweka masharti anamiliki yule mtumwa, na yule mtumwa ni Muislamu, lakini bwana ni kafiri, sema ili kwa huru basi fanya jambo fulani jambo fulani. Kwa hiyo Aisha akamkomboa yule nani, akamkomboa Ummu Alqama. Na masahaba wengi walikuwa wakiyafanya hayo. Baadhi ya kati mtu anakuwa amemiliki yule mtumwa au amekuwa hidaya, lakini baada ya kuamini yule mtumwa anamwachia huru. Baadhi ya kati anakuwa anamiliki kabisa, lakini baada ya kuamini anamwacha huru. Na vile vile baadhi ya kati yule mtumwa amemilikiwa na bwana wake. Sasa watu waumini wanamuona kwamba huyu ni Muislamu mwenzi wao, lakini bado ni nani? Bado ni mtumwa. Kwa hiyo wao hufanya bidii ya kwenda kukomboa. Huenda mtu akasema niuzie mimi huyu mtumwa wako, sema kiwango cha pesa unachokitaka. Kwa hiyo yule mtu anakomoa, sema kama unataka lete pesa kadhaa, na watu walikuwa na pesa, tumefahamu, watu walikuwa na pesa. Kwa hiyo mtu anatoa zile pesa, anamkomboa. Baada ya kumkomboa anamwacha huru. Kwa hiyo anakuwa huru kabisa, kwa sababu ni Muislamu. Uislamu ndio ambao umekuja kukomboa utumwa, kuondosha utumwa, sio kama watu ambao wanadai kudai mambo mengine ndio wamekuja kuondosha nini utumwa, bali Uislamu ndio ambao umekuja kuondosha utumwa. Uislamu haukubaliani na utumwa kabisa, haukubaliani na masala ya utumwa. Ikiwa wewe ni muumini akisha utumwa, hili jambo ambalo ni jambo lilokuwa haliwezekani. Anapozungumzia utumwa tofauti na mtumishi. Mtumishi ndani ya nyumba kitu kingine. Mtumishi maana yake ni mfanyakazi ambaye kazi zake anafanya ndani ya manyumba, lakini sio mtumwa. Unafahamu? Kama vile mtumishi wa serikalini. Mtumishi wa serikalini maana yake ameajiriwa serikalini. Kuna wale ambao walikuwa wanafanya kazi majumbani, maana yake wameajiriwa wapi? Majumbani. Mwisho wa siku au mwisho wa mwezi wanapewa mishahara yao. Sasa baadhi ya watu wanazichukua hukumu za mtumwa na mpachika yule mtumishi ndani ya majumba, na wale wake mtumishi akafanya nyumba za Wahindi, atakiona cha mtema kuni kabla hajamaliza hii anaambiwa ile kule babu nyeusi ile kule, hajamaliza hii anaambiwa ile nyingine. Simefahamu. Lakini baadhi ya Wahindi walillahi alhamdu wanafahamu Uislamu, kwa hiyo wanazingatia kwamba huyu ni Muislamu na hakuna masala yale ya kutumatuma ambayo ya kupitiliza. Na hata katika majumba watu wakitumana, kama mume akimtuma mke, basi asifanye tena kupitiliza, akawa hamuonei huruma, au mwanamke akamkomoa mume wake katika makazi na mfano mambo kama hayo, au mkubwa akamkomoa mdogo wake.
Jambo ambalo silotakiwa. Kila mmoja anatakana muone huruma mwenzake, na ndio Uislamu uko hivyo. Sasa tena seuze bosi na mfanyakazi wake, bosi na mfanyakazi wake inatakana kwamba waoneane huruma, wahurumiane, kwa maana mtumishi au mfanyakazi amuone huruma bosi na bosi amuone huruma mfanyakazi wake. Sasa wanafanya kazi majumbani wanakuwa wanateseka sana, kusudia katika hizi nchi na nje ya nchi hizi, umefahamu, wanateseka sana, matokeo mengi yanakuwa yanatokezea. Wengine wanatoka katika miji yao wanakwenda kufanya kazi, lakini kufika huko wanakuwa wao wanafanya mambo ambayo kumwasi Allah jalla jalaluhu, kwa sababu hizo sehemu alizofika ni za kumwasi Allah. Kwa hiyo mtu anapokuja kutafuta kazi, sasa yeye anafanya matendo ya maasi ya uzinifu, na kaajiriwa kwa kazi hiyo, tumefahamu. Yaani yeye kaajiriwa kuwakidhia matamanio watu wa nyumba ile wote, mpaka hao wasimamizi wa nyumba, kwa maana matendo ya liwati, matendo ya uzinifu yote. Sasa baadhi ya vijana wanaona kama kwamba kazi ya maana, hizi matamanio, kuna kazi huko si mchezo, kazi ya kukidhi matamanio. Sasa kumbe anamwasi Allah, tena kumwasi kulikokuwa mkubwa sana. Ndio mmoja katika ikhwa walifika katika sehemu na wao wameenda kutafuta kazi, basi akaona gari jeusi hivi katika nchi moja, nchi kubwa sana katika nchi. Sasa kaona gari limepaki jeusi hivi, bado ndo wamefika katika ile nchi, wanaendelea kutafuta kazi. Kwa hiyo ile gari paki, toka mle mtu. Baada ya kutoka akamwambia, bila shaka nyinyi mmoja kutafuta kazi. Akamwambia ndio, tumekuja kutafuta kazi. Basi akamwambia ingieni kwenye gari, kuna kazi tuzungumze. Baadaye ingia kwenye gari, akamwambia ile kazi yenyewe ndio hiyo ambayo nilikuwa nimesema hapa. Basi akamwambia basi tuache tukajifikirie kwanza, kwa sababu sisi tumetoka tu mara moja kutembea mjini humu na nini, sasa ni wageni. Kwa hiyo acha tukajifikiria, kisha baadaye tupe namba zako tutakupa jibu. Kwa hiyo hakuwapa jibu mpaka leo hii tunazungumza. Sababu ni kazi gani? Kazi ya kumwasi Allah, kazi ya maasi, si kazi ambayo ya kuifanya Muislamu. Lakini tu tunakidhi matamanio na kadha, makidhi matamanio katika jambo la kumwasi Allah. Tena kuanzia yeye huyo jamaa ambaye mwenye hiyo familia na watu wa familia yote. Sasa ni mambo ambayo kumwasi Allah Subhanahu wa Ta'ala. Sasa vijana unasikia wanakwenda nje huko, mzee unaona unaletewa pesa tu, hujui kwamba kijana anafanya kazi gani. Uliza kwanza, ulize kijana wako anafanya kazi gani, sijekuwa kazi yake ndio hizo. Ni jambo ambalo kwa mtihani sana, na wengi wanakwenda nje, wanasafiri nje, wanakuwa wanaona kwamba wao hawaonekani, watu wangu mimi hawanioni, niko huku, acha nijiachie na kadha na vitu kama hivyo. Elewe kwamba Allah Subhanahu wa Ta'ala anamuona katika hali zake zote, anamuona katika hali zake zote. Tunatakana mchunge Allah katika siri zake na katika dhahiri yake. Basarani Allah wa iyyakum. Naam, qalat, amesema wa kunna nisau, na sisi tulikuwa ni wanawake, yajina ila Aisha, tulikuwa sisi tukija kwa Aisha radhiyallahu anha. Aisha yeye ni mke wa Mtume sallallahu alayhi wa ala alihi wa sahbihi wasallam. Na sio wanawake tu ambao walikuwa wanakuja kwa Aisha radhiyallahu anha, bali walikuwa wanaume vile vile wanakwenda kwa Aisha kuuliza masaili tofauti tofauti yanafungamana na dini. Kwa hiyo Aisha na yeye anatoa majawabu ambayo alikuwa amemsikia Mtume au alikuwa na Mtume au amefahamishwa na Mtume sallallahu alaihi wasallam, sababu masala ya wanawake hayawahusu wanaume. Tumefahamu bila shaka Aisha ima alikuja mwanamke akamfahamisha Mtume sallallahu alaihi wasallam, na yeye Aisha yupo na anasikia hivyo, au kwamba Mtume sallallahu alaihi wasallam alimfahamisha nani? Alimfahamisha Aisha radhiallahu anha, kama ile hadithi ya yule ambaye alikuja kwa Aisha akamuuliza kuhusiana na jambo la kufunga mwanamke akiwa yuko katika ada yake, je, anaruhusika kufunga? Aisha akamwambia, haruriyati anti, wewe ni haruria? Nikumbuka hadithi hiyo, tushaisoma hadithi hiyo. Sasa akamwambia hapana, mimi sio haruria, Bali nimekuja na kusudia mimi kutaka kujua dini yangu. Baada ya hapo Mtume Aisha radhiallahu anha ndiyo akamuelezea, akampa maelezo kuhusiana na yale masala ambayo alikuwa amekuja akamuuliza. Na hivi ndivyo ambavyo inapatikana. Maanake wewe pia unatakana mtu mjue yale maelezo yake kwamba ima ikiwa amekuja na jambo ambalo lilikuwa si la sawa, mathalan amekuja na jambo ambalo linalopelekea pahala ambapo kwamba huyu mtu lengo lake si astafidi, lengo lake si kupata faida katika lile ambalo alikuja kuuliza, na lengo lake si kwa maana yeye ajue, tumefahamu, bali lengo lake ni kufanya nini? Lengo lake ni kujipima yeye ana uwezo wa kufanya challenge. Kama masufi fulani walikuja pale Masjid Faruk, wakawa wanatafuta watu, sisi tunataka kufanya mjadala. Lengo lenu ni nini katika mjadala huo? Maanake sisi tumesoma, kwa hiyo tunatafuta sehemu ambayo watu wanafanya mjadala, tufanye nao mjadala kisha kwamba tujipime. Hata kama nataka tujipime, basi njiani mna vipimo vingi kama vya weight au ukienda hospitalini unaweza mkapimwa, nendeni huko mtajipima. Sio hivyo, maanake nataka ujipime kielimu, umeelewa? Kwa hiyo lengo lao si kwa maana wao baada ya kushakubainikiwa na ile haki kwamba kuifuata nini, kuifuata haki. Sasa hakuna haja ya kujadiliana na watu kama hao, na sio hapo kila sehemu ambayo wewe utakapokuwa unaishi ukiona kwamba huyu mtu lengo lake si haki, basi unatakana wewe uachane naye, sababu kwanza atakupotezea muda katika kujadiliana naye, unafahamu? Na muda wako kupotezwa ni jambo ambalo kwa muhimu mno. Yaani usikubali wewe muda wako kwa kupotezwa kwa sababu katika kitu ambacho kina thamani kubwa sana, muda. Sasa ukiwa kwamba wewe umeruhusu kupoteza muda, elewa kwamba wewe hujajielewa vizuri, ndio maana ikapelekea pahala ukawa wewe uko tayari kwamba uko tayari kupoteza muda. Na anasema wakunna nisau yatina ila Aisha, tulikuwa sisi wanawake tukija kwa Aisha bidurjati na durja. Durja maana kama kijibakuli fulani kibeseni, fiha kursuf, ndani yake kwamba kuna pamba ile ambayo ilikuwa ndani yake mchoko na kitu. Fihi asufratu, yani ndani pamba hiyo kuna asufratu. Sufra maana yake kuna umanjano umanjano. Wanawake walikuwa hawajajiamini, wakaona kwamba waje kwa Aisha wakichovya ile pamba ndani yake kwamba kuna hiyo sufra, yani kwamba kuna sufra na hiyo, yani kwamba kuna pamba ambayo ndani ya pamba kuna sufra. Sufra maana yake mtu amejichukua, yani ule manjano manjano ameukusanya kusanya, akaukusanya katika ile pamba, kisha akautia katika ile kisehemu, akaenda kwa nani? Kwa Aisha. Kaambia kufika kule, fatakulu Aisha akasema la ta'jalan, la ta'jalan, usifanye haraka, hata taraina alqassata albayda, usifanye haraka. Manake Aisha yeye ndo ambaye anatoa nini? Anatoa fatwa baada ya kuonekana ile hali ya umanjano umanjano. Sasa ule umanjano uko na damu damu, basi anamwambia bado usifanye haraka, usifanye haraka, kwa sababu damu ya hedhi hasa ikiwa ndo kwanza mwanamke yupo katika hali zake za mwanzo, ndo kwanza anaanza kuona, basi anaweza hata akalia. Nimefahamu, anaweza hata akalia ikiwa mwanamke ambaye amelelewa katika mafundisho ambayo yalikuwa yenye heshima. Lakini mwanamke ambaye alikuwa amepinda, huyu hawezi akasema, atanyamaza kimya. Atafanya nini? Atanyamaza kimya. Kwa nini? Kwa sababu yeye jambo hili atalichukulia kwamba ni jambo ambalo lilikuwa la kawaida tu, si jambo ambalo lilikuwa labda linamshughulisha au linamletea kitu chochote kile.
Na wengi katika wanawake wale wao walikuwa ni wenye kulia, wao walikuwa ni wenye kulia baada ya kuona hizo hali ambazo zilizokuwa zimewatokezea, wakawa ni wenye kumwagikwa na machozi. Tena wengine wakanalia mpaka walipotokezea watu wazima, wakawafahamisha kwamba hii ni hali inatokezea wanawake kama wanawake wengine, kwa hiyo msiwe na hali ambayo nyinyi ya kuogopa. Kwa hiyo wakafahamishwa. Baada ya kufahamishwa ndio wakaelewa kumbe ile jambo liko katika mazingira haya na ile jambo liko katika hali hii. Kwa hiyo Aisha akamwambia msifanye haraka. Sasa leo katika hii nukta, msifanye haraka, wanawake wanahitajika kwamba wao waisome dini na wao ndio ambao wawe watambuzi wa kufahamu masala ya wanawake. Leo imefikia pahala kwamba wanawake wao masaili ambayo wanafungamana na wao hawayajui, yale masala ambayo yanafungamana na wao hao wanawake wenyewe hawayajui, hawajui hukumu ambazo zinafungamana na hedhi, wala hawajui hukumu zinafungamana na nifasi, wala hawajui masaili ambayo yanawatokezea wao wanawake ambao wanafungamana na wao wanawake. Kwa nini? Kwa sababu ya kukoseshwa kusoma kwao dini yao ndio ambayo ilikuwa imepelekea hivyo. Ndio maana ikawa wao wamekuja na vitu ambavyo vikiangaliwa vitu hivyo viko kinyume kabisa na Uislamu. Vitu hivyo vikiangaliwa viko kinyume kabisa na Uislamu. Mwanamke ile nifasi yake haijui kwamba nifasi inakuwaje, siku zake zinakuwa zipi, na inatoka vipi, na inakuwa siku ngapi, na je ikikatika inakuwaje? Basi mwanamke hana taaluma na jambo hilo kabisa. Sasa na wewe Muislamu au wewe mwanamume, ikawa na wewe ukasoma haya masaili ukayafahamu kwa kina, ukayaelewa kwa uelewaji ambao uliokuwa sahihi tena wa ndani, basi itakuwa na wewe vile vile upo katika ujinga ambao ulikuwa mkubwa sana, kwa sababu wewe utaoa au na mke, lakini sasa mke wako naye ndo anafungamana na masaili haya. Kwa hiyo ni lazima wewe uyafahamu kwa kina. Na baadhi ya wanawake walikuwa hawajasoma dini wanatumia mlango huu katika masala ya hedhi haya na nifasi, katika ima kuwakosesha haki waume zao au kuwadanganya waume zao katika hali tofauti tofauti. Wakosesha haki waume zao, labda mwanamume anataka haki yake, basi yeye anasema mimi niko katika ada yangu, na mwanamume naye hafuatilii kabisa, hajui kwamba mke wake ada yake anaingia siku gani na anatoka siku gani. Ni jambo ambalo la hatari sana, bali mwanamume atakana afahamu, ajue kwamba mke wake anaingia siku gani na anatoka siku gani. Ina maana gani? Ina maana kwamba wewe utajua kwamba mke wako alikuwa katika siku fulani na akamaliza ada siku fulani, na tarehe zake vile vile utakuwa wewe unadhibiti na unazijua. Umefahamu? Kwa hiyo likitokezea jambo lolote liko kinyume na ule utaratibu ambao wewe unaishi nayo, utafahamu, utajua kwamba hapa huyu amefanya jambo ambalo lilikuwa alifungamani na mimi, na ukimbana kwa maswali atakwambia, umefahamu. Lakini jambo ambalo watu wanatakana kwamba waaminiane. Lakini vile vile ikiwa umeoa mwanamke ambaye alikuwa yuko ovyo, hana ihtimamu na ibada, huyu ni mtu ambaye atakuendesha kute na atakudanganya ikiwa wewe ukuwa makini na kujua zile siku zake. Atakwambia mimi bana, niko katika ada yangu leo, nimeona kama damu damu fulani hivi, niko katika ada yangu. Ataleta hayo atakapoona kwamba kero limezidi la kuhimizwa kufanya nini, swali. Na wewe mara mwanzo kujua kwamba huyu mwanamke alikuwa swali, Ambiwa kwamba anaswali ni khamsu salawati, anajitahidi sana katika ibada, lakini baada ya kuingia naye ndani sasa akawa ni mke wako, swala ikawa haipatikani. Tunafahamiana? Sasa ni vitu ambavyo muhimu sana wewe kuvifahamu, mwanamume kadhalika na mwanamke yeye avifahamu, mwanamke yeye avifahamu, na yeye ndio avifahamu zaidi mwanamke, kwa sababu inafungamana na yeye. Lakini mwanamume na wewe usiwe nyuma katika kufahamu kwenye masala haya, kwa sababu wewe una mke au utaoa, lakini vile vile una ndugu wa kike na una dada wa kike, na dada yako anaweza akakuona wewe ni mtu wa dini, akaja kuuliza masala hayo, abakia kucheka, kwani inakuwa hiyo? Sije kusikia mimi hiyo, mimi sije kusikia kabisa hiyo, kumbe hivyo hiyo, basi mimi nikaulize. Unafahamu? Sasa uzuri kwamba wewe ufahamu hayo, uyajue hayo, uelewe hayo na uyazingatie hayo, ili uwe katika mahala ambapo uko vizuri. Kwa hiyo hadithi hii ambapo Aisha alipoletewa hiyo durja, yani kijisehemu hivi ambacho kama mfano kibakuli, fiha kursu, ndani yake kwamba kuna pamba, fi sufra, kwa ndani ya pamba kwamba kuna manjano manjano. Fatakulu Aisha akawa anasema la tajalanna, usifanye haraka, hata taraina alqasata, mpaka muone, yani msifanye haraka. La tajalanna, msifanye haraka, la tajalanna, msifanye haraka. Manake anawaambia wanawake msifanye haraka, hata taraina, mpaka muone alqassata, alqassata albayda, muone qassata albayda. Wanasema wanachuoni katika kuielezea qassata albayda, kenda katika sharh Muwatta ya Zarqani anasema alqassata albayda bifathi alqaf, inasoma kwa kutoa fatha qaf, wa shadda as-sad, na kutoa shadda as-sad al-muhmala, ma'un abyad, maji meupe, maji meupe yalifau rahim, ambayo yanasukumwa na lile fuko la uzazi, inda inqitai alhaid, wakati wa kukatika hedhi. Kwa maana qasatu albayda ni maji meupe, tumefahamu, ambayo yanasukumwa na lile fuko la uzazi baada ya kukatika damu ya hedhi, ndio inaitwa qasat albayda. Wakasema wanachuoni, turidu bidhalika tuhuru min alhaidha, anakusudia kwa kauli yake hiyo Aisha, maana yake anakusudia tohara baada ya ile hedhi kumalizika. Ndio maelezo yaliyokuja katika hadithi yanasema turidu bidhalika tuhura, anakusudia Aisha kwa maelezo yake hayo kutoharika min alhaidhati, kutoka na hedhi. Rawahu sahibu Tuhfatul Muhtaj, amesimulia hadithi hiyo sahibu Tuhfatul Muhtaj katika juzuu ya kwanza ukurasa 238. Sahibu Tuhfatul Muhtaj ni al-Allama Ahmad ibn Hajar al-Haytami, ndio sahibu Tuhfatul Muhtaj. Ukienda utakuta hadithi hiyo. Na Tuhfatul Muhtaj ni kitabu ambacho kimesherehesha Minhaji Talibin, sharh ya Minhaji Talibin. Minhaji Talibin ni kitabu cha Imam Nawawi, kitabu cha al-Imam An-Nawawi Minhaji At-Talibin, ambacho wake katika kama hivi Minhaji Talibin, huu pana huu eleza katika ukubwa kama kitabu ambacho anaelezea masaili ya fiqh na hususan fiqh ambayo yataallaqu bimadhhab Shafi'i, yanafungamana na madhhabu ya Shafi'i, lakini ni kitabu ambacho kilichokuwa kimepata baraka kubwa mno, na inaonyesha kwamba shekhe ameandika kitabu kile kwa ikhlasi kubwa sana, maanake ni dalili ya ikhlasi yake, kwa sababu kitabu ambacho kina sherehe zaidi ya 50 huko, kina sherehe zaidi ya 50. Na mimi binafsi nimeweka azma nizi kila sherehe nitakayosikia kitabu hicho niipate, kila sherehe nitakayosikia kitabu hicho nifanye nini? Niipate. Na mpaka sasa hivi na sherehe sijui kama 15 ngapi, lakini kuna Nihayatu Muhtaj.
Ambayo ina juzuu 6 si juzuu 7. Kisha kuna Tuhfatul Muhtaj yenyewe pia ina juzuu 6 na juzuu 7. Kisha kuna Mughni Muhtaj ambayo vile vile ina sherehe 7 au ina juzuu 7 kitu kama hicho. Kisha kuna Kanzu Ar-Raghibina sharh Minhaj At-Talibin ambayo ina juzuu 4. Kisha kuna As-Sirajul Wahhaj ambayo ina juzuu Sirajul Wahhaj iko moja tu, haina juzuu, lakini kikubwa kitabu. Kisha vile vile kuna Dalilul Muhtaj ina juzuu 4 kwa 5. Kisha vile vile kuna kitabu gani kingine katika sherehe hizo? Kuna Zadul Muhtaj ambayo vile vile ina juzuu 4. Zadul Muhtaj sherehe Minhaj ina juzuu 4. Kisha kitabu kingine katika sherehe zake ambacho kimeshereheshwa Dalilul Muhtaj imetaja tayari, sio? Dalilul Muhtaj, baada ya Dalilul Muhtaj, kifupi maana yake kuna sherehe nyingi sana, si zaidi ya 50, kwa maana shuruhati ambazo za kitabu hicho imesherehesha wanachuoni zaidi ya 50. Kuna Najmul Wahhaj sharh Minhaj ambayo ina juzuu 10 kwa 12. Kwa hiyo maana yake kwamba ni kitabu ambacho kwa kimepata baraka kubwa sana, na ni muhimu talibu ilmi vitabu kama hivi shuruhati awe nazo, lakini gharama zake pia sio maskhara, ni gharama ambazo kitabu inawezekana kama hiyo Najmul Wahhaj inauzwa 280, ingine inauzwa 300,000, inategemea. Na kila unapokuwa unasoma unabainikiwa na vitu vingi, kuna shuruhati nyingi pia unakuwa unabainikiwa nazo hizo vitabu. Wanachuoni wameandika vitabu vingi sana, kama hii Minhaji ndio na sherehe nyingi sana, na mimi nikibainikiwa kuna sherehe hii basi naitafuta. Sasa kuna sherehe ambayo mimi kwa siku nayo ndio katika kwa kuna kitu nakiandika ndio ile shuruhati ndio nilipata sherehe moja ya Sheikh Al-Mahalli, ndio hiyo Kanzu Ar-Raghibin sharh Minhaj. Sasa nikaitafuta, kumbe kuna duka Dar es Salaam ibakia hii moja tu ya juzuu 4. Hivi nakwambia ni share gizia, kesho naipata biidhnillahi tabaraka wa taala. Yaani nazungumza haya ili kwamba wanafunzi wawe hivyo, mfahamu, maanake kwamba wewe uko na malengo ya elimu, basi fikie pahala maanake kwamba kila kitabu unacho. Na maduka ya vitabu vyetu ambao wanakusudia maduka ya vitabu ambao huuzwa mara nyingi sana, vitabu vingine wanakuwa havileti, lakini ikiwa analeta ni aula kununua katika mji wako, kwa sababu kitabu mpaka ukakagizia ukakileta, au wewe ukasafiri ukaleta kitabu, inakuwa kinakusumbua katika kusafiri kitabu, kwa sababu vitabu vingine vinakuwa vikubwa, simefahamu, volume zake zinakuwa kubwa sana. Sasa mtu akileta kitabu ukinunua hapa inakuwa nyepesi, kwa sababu Dar es Salaam au Zanzibar inakuwa nyepesi. Lakini leo mfano ununue vitabu viwili kwa vitatu tu, sherehe zote ziwe sherehe, labda ununue wewe Najmul Wahhaj kutoka nayo Saudia au nchi yoyote ndio umetoka nayo ambayo ni juzuu 12, akesha uje Mughni Muhtaj ambayo ina juzuu 8 au 9, akesha uje Tuhfatul Muhtaj ambayo vile vile ina juzuu 9, akesha uje vitabu takriban hivyo vinne tu. Yaani wewe usafiri navyo hivyo vitabu, kwa sababu hapo kuna kilo zaidi ya 200. Vitabu vinne hivyo vinaweza kufika kilo 200 au inakaribia, au maanake ni kilo nyingi, kwa sababu kila kitabu kimoja unaweza kupata kwa pengine labda kilo kadhaa. Sasa ni muhimu sana. Alhasil, ninachokusudia kuonyesha kwamba talibu ilmi, mwanafunzi ajitahidi akiwa na malengo makubwa ya muda mrefu katika kusoma kwake, basi awe na maktaba, aanze kukusanya vitabu, na hususan katika miji yetu, sababu miji yetu hii bado tunasema ni dhaifu katika upande wa elimu ukilinganisha na miji ya wenzetu ambayo ilikuwa imeendelea kielimu. Sababu miji ya wenzetu imebobea sana katika elimu. Maanake vitabu kama hivyo madukani huvikosi, ukienda wewe unavipata vitabu kama hivyo. Hii miji yetu utauliza mpaka utadata, huwezi ukakuta vitabu kama hivyo. Sasa kama hizi shuruhati za Minhaji Talibin muhimu sana uwe nazo. Wanachuoni wameandika vitabu vingi sana kiasi ambacho nauliza wa jamaa, ndio muda huu huu waliokadiriwa na Allah kuishi miaka 60, miaka 70, ndio huo huo Kama huyo Alimamu Nawawi ana vitabu vingi sana. Na yeye mwenyewe pia hicho kitabu Minhaji pia ameisherehesha, lakini sherehe yake ni mate katika miji yetu. Na ukipata sherehe ya mtu ambaye alikuwa amesherehesha mwenyewe kitabu chake, basi inakuwa ni nzuri zaidi, kwa sababu yeye ndo ambaye anajua mafuhumu na makusudio ambayo alikuwa ameandika kitabu chake. Umefahamu? Na kitabu cha Babu Majaa ukikisoma kile mwanzo wake mpaka mwisho wake, unaweza ukasema kwamba ndio mukhtasar wa kitabu Minhaji Talibin. Unaweza ukasema mukhtasar wa kitabu Minhaji Talibin. Soma kitabu kile cha Babu Majaa mwanzo wake mpaka mwisho wake, yaani unakurudia ukasema kwamba ndio mukhtasar wa kitabu Minhaji Talibin. Na vitabu hivi Babu Majaa, mtu anaweza kusema kitabu cha bidaa hicho. Kuna baadhi ya watu kusema hivyo. Kwa nini? Kwa sababu vitabu ambavyo vilikuwa vinasomeshwa katika miji yetu mpaka leo vinasomeshwa. Fahamu? Mtu atakayesema hivyo, huyo amefahamu masala ya elimu ya koje. Ni kitabu ambacho muhimu sana, kitabu ambacho kinazungumzia masaili ya fiqh na hususan katika madhehebu ya Shafi. Sasa wewe inawezekana ukisome ukifahamu, na lilokuwa si hilo labda haijathibiti hadithi ulibainishe, libainishe ujulishe kwamba hili halijathibiti, lakini sio kwamba useme kwamba kitabu cha bidaa, ila mtunzi wake hatumjui nani alioandika, Allahu a'lam. Umefahamu? Hatumjui, lakini inawezekana ukirudi katika historia nyuma huko, wanachuoni ambao walikuwa wameishi katika miji hii nyuma huko wa zamani, wao wanaweza kujua kwamba kitabu hichi alikiandika mtu fulani, lakini hakujiandika yeye, na hii si katika adabu ya elimu. Adabu ya elimu kutokana kwamba yule alkatib ajiandike pale, ajionyeshe kwamba kitabu hichi ameandika mtu fulani. Sasa yule mtu fulani sisi tutamfuatilia yukoje? Na hichi kitabu katika miji yetu pia wametokezea wanachuoni ambao waliishi katika miji yetu wamekisherehesha kitabu cha Babu Majaa, kiwemo Abu Bakar bin Sumait, Sayyid Abu Bakar bin Sumait amesherehesha kaita Tiryaq al-A'ma, Tiryaq al-A'ma, sharh Babu Majaa, Babu Majaa akasherehesha, yani ni kidogo ile kitabu, yani katika madukani inaonekana kama wanauza katika maduka hayo vitabu. Sasa muhimu sana kwa kama hivyo pia, kama wewe ni safari yako ni ndefu sana kutafuta elimu, na ndivyo pale elimu inatakikana wewe safari yake ya kutafuta elimu ni ndefu sana, malengo yake yawe ni marefu sana, malengo yake yawe ni mapana sana. Akiondoka basi awe ameacha athari nyuma ambapo anapoondoka. Na kila wakati kwamba safari yake kutafuta elimu imzidishie raghba, usimuondoshee raghba. Yaani wewe katika kusoma kwako ukuzidishie raghba, usikuondoshee raghba. Kila ukisoma basi unataka uongezeke zaidi kielimu, sio upungue kielimu. Sasa vitabu, mtu ananunua vitabu mpaka vitabu havitoshi. Na mmoja yeye alikuja nyumbani akaona kuna vitabu design mbili. Sasa sema naomba kitabu hichi hapa hapo viwili hivi, kaambia katika kimoja katika hicho. So kila kimoja hapo ina maana yake, pamoja kwa wewe kwa uoni wako na kiona ndio hicho hicho. Chapa tu zimetofautiana. Sasa mtu inawezekana kwa kitabu lakini ikatofautiana na chapa. Kuna baadhi ya masaili huko yameongezeka kidogo huku haya. Sasa pia inawezekana kitabu hicho sikikose. Kwa mfano kitabu Sifatu Salati Nabii lil-Allama Al-Albani. Na tulisoma hapa Sifatu Salati Nabii lil-Allama Al-Albani, kitabu ambacho kiko katika chapa tofauti tofauti. Kuna baadhi ya chapa ukienda utakuta baadhi ya ziada, lakini ukienda chapa nyingine unakuta baadhi ya ziada zipo. Na kuna baadhi ya chapa ukienda, kuna baadhi ya kauli Sheikh Al-Albani ameielezea, kwa mfano salatu ala nabii fi akhir al-qunut. Ila chapa za mwanzo amesema kwamba ni jambo ambalo lilikuwa halijathibiti, lakini alipotoa chapa nyingine akasema, akabainisha kwamba na kauli ambayo ilikuwa sahihi kwamba ni jambo ambalo halijathibiti. Thibiti nini? Kwamba kumsalia Mtume katika dua ya kunuti ya witri ile.
Umefahamu? Kumsalia Mtume sallallahu alaihi wasallam. Sasa wewe usema, mimi kitabu na sifa sala nayo, lakini hebu iangalie sifa sala ambayo ulikuwa nayo wewe, ile chapa ile ambayo ilikuwa iko mbele yako. Sasa unakuwa imekuja sifa sala chapa mpya, iangalie. Sasa utaijuaje na wewe si mtu ambaye wa kusoma? Utaona ndio ile ile sifa salati nabii, kama vile ahkamu janaiz, na chapa za zamani na chapa pia. Utakuta chapa mpya ambazo shekhe mwenyewe amehudumikia ile ahkamu janaiz, utakuta kwamba kuna mambo mengine ameyaweka ambayo hayapatikani katika chapa zile za zamani. Sasa ni masala ambayo yalikuwa muhimu sana katika kusoma kwa muhimu au hivyo. Mwingine anaweza kusema lakini hayo ya mbele, hayo ya siku za mbele. Naam, hayo ni ya siku za mbele kweli, lakini wewe kwa sasa hivi wakati kwamba una nia hiyo, basi vitabu kuwa na kawaida kuwa ni mwenye kununua vitabu. Endelea kusoma wewe, japo wanao wanaweza kusoma, lakini hivi vitabu vya dini ni vitabu ambavyo vilikuwa havipatikani katika miji yetu. Mimi ndio kuambia nyinyi, itafuteni Sahwatul Islamia ya Sheikh Ibn Uthaymeen, sio Sahwatul Islamia ya Sheikh Qaradawi. Tafuteni Sahwatul Islamia ya Sheikh Ibn Uthaymeen. Katika miji yetu hamipati na iliwahi kuletwa, lakini sio kwamba labda italetwa. Sasa unakuta kwamba kitabu unaweza kukinunua tena umekinunua miaka hiyo, pesa ambayo tena inafika miaka 19 au miaka 20 hapa hapa Zanzibar. Sasa unakuta vitabu tu akishakuleta anajua vitabu hivi kweli vina soko, na muuza vitabu siku zote analeta kwa malengo gani? Kwa malengo ya yeye kufanya nini? Biashara. Anaangalia soko, wanunuzi wake wananunua vitabu gani kwa wingi. Umeelewa? Sasa na miji yetu hii haina kwamba watu wananunua vitabu kwa wingi, kwamba kitabu kile kiingie chama cha nunue kitanifaidisha mimi sasa hivi au mbeleni, katika siku za mbele. Watu wako hivyo. Wengine wanasema maisha haya, maisha magumu haya ambayo tulikuwa tuko nayo, sasa tutanitie kununua vitabu wakati lopende na nishinda mimi. Umeelewa? Hayo maelezo baadhi ya watu yapo, lakini sisi bado tunamnasihi mtu kwamba awe mwenye kufungamana na masala ya kielimu, kwamba awe mwenye kununua vitabu. Naam. Wanawawi fi khulasa, na Imam Nawawi vile vile ndio ameeleza katika khulasa, katika juzuu ya kwanza kurasa 233, wa dhakarahu al-Bukhari mu'allaqan, na akitaja hadithi ya Imam Bukhari mu'allaqan, haja kuondosha sanadi yake, sigha al-jazmi, kwa sigha ya mkato, fi sahihi, katika sahihi yake. Wasalahu al-Imam Malik fi al-Muwatta'i, na akiunganisha hadithi ya Imam Malik katika Muwatta'i katika nambari 189. Wasahahu al-Albani, na akasahihisha hadithi ya Imam al-Albani fi al-Irwa al-Ghalil, katika Irwa al-Ghalil nambari ya hadithi 198, juzuu ya kwanza kurasa 218. Wajaa nahwuhu, na imekuja mfano wake fi Sunani Darimi, katika Sunani Darimi nambari ya hadithi 885, bilafdhi, kwa lafdhi inasema kanat Aisha, alikuwa Aisha radhiallahu anha tanha nisa, akiwakataza wanawake anyangurna lailan fil mahid, kuangalia wakati wa usiku, kuangalia zile sehemu za hedhi, maanake katika zile sehemu ambazo zinatoka damu ya hedhi, alikuwa akiwakataza wanawake kuangalia hedhi wakati wa usiku. Watakulu, na husema innahu kad yakunu sufrata wa qudrata, huenda ikawa kwamba ni manjano au huenda ikawa ni maji ambayo kwa mazito mazito. Kwa hiyo msiangalie hedhi wakati usiku ameshakatika au bado. Tumefahamu. Kwa hiyo Aisha alikuwa akiwakataza wasiangalie wanawake kuangalia hedhi wakati wa usiku, kwa sababu usiku unaweza kubainikiwa. Kuna baadhi ya watu hawezi kubainikiwa, wana maradhi ya kujua rangi kwamba hii nyekundu au ni rangi nyingine. Wengine hawezi kutofautisha baina ya bluu na kijani, yaani maradhi. Na ukisoma biology unakuta maradhi hayo yanaelezewa. Biology inaeleza maradhi gani? Usisahau. Nahitaji vipi? Hal Minus. Ukisemea pwani ndio unasemea kitaalamu zaidi. Color blindness. Haya. Naam. Kwa hiyo ni maradhi hayo kwamba mtu anakuwa hawezi kutofautisha. Na kweli lipo hilo. Mimi na rafiki yangu mmoja yuko nayo hiyo hali. Yaani ukimpa hii rangi, mwambie hii rangi gani? Atakuuliza hebu niambie bana. Hii rangi blue au kijani? Akwambia huwezi sasa kumwambia. Lakini yeye ukimwambia mara atakwambia hii blue. Nimefahamu? Atakwambia blue kwa sababu hawezi kutofautisha baina blue na kijani. Haya. Qala ulama, wamesema wanachuoni, inna sufrata wal qudrata, hakika umanjano na yale maji ambayo kwa mazito mazito baada dhuhuri, baada ya kutoharika, laisata min almahid, laisata min alhaid, sio katika hedhi. Wa amma fi waqti alhaid, ama katika wakati wa hedhi, fahuma haidun, ama huo manjano na hayo maji mazito mazito yakitoka wakati wa hedhi, basi fahamu kwamba ni nini? Ni hedhi. Lakini kwamba inahesabika sio hedhi ule wakati ambapo ishakatika damu gani? Damu ya hedhi. Ndio inahesabika kwamba sio hedhi. Wadalla qawlu Aisha, na ikajulisha kauli ya Aisha radhiyallahu anha ala anna sufrata, ya kwamba ule manjano walqudrata na yale maji ambayo yalikuwa mazito mazito yale fi ayami hedhi, katika siku za hedhi, haidhun, kuwa ni hedhi. Julisha hivi. Wa anna man laha ayyamun mu'tada, na kwamba yule ambaye mwenye siku ambazo zilizokuwa zimezoeleka, tahidhu fiha, amezoea yeye katika siku hizo kuingia katika hedhi, faraghat fiha sufratan, akajaona kwamba ndani yake umanjano au kudratan au majimaji yale ambayo yalikuwa katika hali ya uzito uzito kama machafu machafu fulani, fa inna dhalika yakunu haidan mu'tabara, kwa hakika hiyo ni hedhi ambayo yenye kuzingatiwa kwa sababu imetoka katika siku zake za hedhi. Tumefahamu? Lakini akitoka katika siku ambazo damu ya hedhi ishakatika, hapa hesabiwi kwamba hiyo ni nini? Hiyo ni hedhi. Kwa hiyo kwa leo inshallah tufikieni hapo, tukija biidhnillahi tabaraka wa taala wa bimashiatihi jalla jalaluhu, tutakuja kusoma mlango ambao ulikuwa muhimu mno, mlango unazungumzia jawazu qiraati alqurani alkarim wa dukhuli almasjidi lilmar'ati haid, mlango ambao unazungumzia kufaa kusoma Qur'ani alkarim kwa mwanamke mwenye hedhi na kuingia msikitini, kukaa msikitini, kuingia msikitini na kukaa mwanamke mwenye hedhi, masala ambayo kwa muhimu sana, ambayo hayo si masaili ya kukosa kabisa katika darsa, ni muhimu sana kuyafahamu kwa mujibu wa hadithi za Bwana Mtume alayhi salatu wassalam. Wallahu.